Isaya 1:18, naomba nisomee. Haya ni maelekezo, sikiliza vizuri.
Biblia inasema,
Biblia inasema haya,
haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Njooni tusemezane, asema Bwana.
Dhambi zenu
Dhambi zenu
zijapokuwa nyekundu sana,
zijapokuwa nyekundu nitafanyaje?
sana, Zitakuwa nyeupe kama theluji.
Mungu atazisafisha, zitakuwa nyeupe kama Ehe.
theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zikiwa nyekundu kama bendera, Zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Ehe.
Kama mkikubali na kutii,
Mkikubali na kutii,
mtakula mema ya nchi.
Mtakula mema ya nchi. Kaa. Nisikilize. Ukitaka kuwa na maombi yenye matokeo, ukitaka kuwa na maombi yenye majibu, naposema matokeo maana yake majibu. Haleluya! Kuna kuomba usijibiwe, kuna kuomba ukajibiwa. Sasa moja ya kitu kinafanya maombi yako yawe na matokeo mazuri ni Isaya 1:18. Inasema hivi, njooni tusemezane, mkikubali na kutii nitawapa mnachotaka. Mema ya nchi manake unachotaka. Haleluya! Unakubali kitu gani? Ukikubali anachosemezana na wewe wakati wa maombi. Maombi ni lugha ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Ninapochukua simu, alo, na wewe lazima useme alo. Usiposema alo, siongei. Maanake ile alo alo, aha, kumbe wote tunasikilizana. Bwana asifiwe. Huyo anasema amina, haleluya. Naomba nitumie shilingi 10,000 kwenye namba gani? Inaishia na 50. Jina gani? Mchungaji Yusufu. Aya, asante. Hapo tumesemezana kwa habari ya kulipa shilingi elfu. Kwa hiyo unapokuja kwenye maombi, Isaya, njooni tusemezane. Kwa hiyo maombi hausemi wewe tu, maombi unasemezana. Kuanzia leo, point hiyo shika. Maombi sio kusema, maombi ni kusemezana. Unasemezana nini? Wakati wewe unaomba, Mungu naomba uniinue hiki, Mungu waga hakuinui hapo hapo. Mungu anakuambia na yeye fanya moja mbili. Haleluya! Wakati unamwambia Mungu, ndio maana wale ambao hawajui neno waga wanatushangaa. Unaweza kumkuta mlokole, Mungu naomba gari. Kuna mpaka wahubiri sijui nao wamerogwa na shetani. Unakuta kabisa mhubiri yuko bize anahubiri, anasema nyie walokole mmerogwa, unaomba gari, nenda kafanye kazi. Wewe, kuna watu walishafanya kazi mpaka miguu imechanika, hata baisikeli wanunua. Haleluya! Kuna watu walishafanya kazi, mikono ni kama miguu, akikushika Bwana asifiwe, unashtuka. Amefanya kazi hata baisikeli hawezi nunua. Kufanya kazi sio kununua gari. Haleluya! Kwa mtu anapoomba Mungu nipe gari, yuko sahihi kabisa. Usitishwe na wachungaji waigizaji. Unajua wachungaji siku hizi wanaigiza. Haleluya! Anarekodiwa kama hivi inavyorekodiwa, anatengeneza ka kichekesho fulani, anakarusha mtandaoni ili na yeye apate washabiki mtandaoni. Achana na wachungaji watafuta washabiki mitandaoni. Haleluya! Ukitaka kuomba gari usiogope, omba Mungu nipe gari. Kama unataka nyumba usipate shida, omba Mungu nipe nyumba. Kama unaomba mke, omba Mungu nipe mke. Ila sasa Mungu anachokifanya, ukimwambia nipe gari, hatakuletea gari. Kuna kitu atakuelekeza cha kwenda kufanya. Ukienda kufanya kile kitu, kinaenda kuzaa mlango wa wewe kupata gari. Umeelewa sasa hiyo kanuni? Mungu kama Mungu, haleluya. Ukimwomba Mungu nipe gari, Hakupi gari. Isaya 1:18 inasema njooni tusemezane. Maana yake unaposema wewe, yeye naye anasema kwako. Kwa hiyo unaposema Mungu nipe gari, haujakosea, uko sahihi, ila Mungu na yeye atasema sasa, kama Isaya inavyosema, atakwambia kitu cha kwenda kufanya. Ukienda kukifanya kile kitu, atafungua mlango utakaosababisha akupe nini? Mfano, mimi ni mchungaji, haleluya. Inawezekana kule nyuma wakati sijawa mchungaji nilikuwa naomba hivi: Mungu nipe mke mzuri, Mungu nipe watoto, Mungu nipe na nyumba, Mungu nipe na gari, Mungu nipe mashamba, Mungu nipe biashara. Wakati naomba hivyo sina hela ya kutoa mahari. Wakati naomba hivyo sina uwezo wa kuhudumia hata hao watoto na waomba. Wakati naomba hivyo sina hata mia ya kwenda kununua gari. Wakati naomba hivyo sina hata mia ya kununua shamba. Mungu akaniambia nenda ukanitumikie. Haleluya. Sasa wakati ninaendelea kutumika, kuna mtu ataletwa na Mungu atanunulia gari. Kuna mtu ataletwa na Mungu atanunulia kiwanja. Mungu akamleta mke. Huwezi amini, mke wangu nilimpata kanisani. Wakati nahubiri kama hivi, ndio nikamwona amekaa kwenye kiti. Mungu akaniambia nimekusha kupa mke. Lakini wakati naomba Mungu nipe mke, hata sijui nampata wapi. Mungu akaniambia nenda ukanitumikie. Wakati naendelea kumtumikia, akanipa mke, nimemtoa kanisani. Wakati naendelea kumtumikia watoto, naendelea kumtumikia nyumba, naendelea kumtumikia gari. Yaani hata kama niliomba mwaka 1990, kama aliniambia nenda kanitumikie, huku kwenye utumishi kila nilichoomba nitapata. Sasa Mungu, huyu mama amemshusha kutoka mbinguni, ila mimi niliomba Mungu nipe mke. Kwa siku nimejengewa nyumba na kanisa, sio kanisa, sio Mungu ameshusha nyumba. Mungu aliniambia tu neno moja, nenda kanitumikie.